Je, mjamzito utajuaje kama mlango wa uzazi umeanza kufunguka katika kipindi chako cha ujauzito au katika kipindi cha uchungu? Karibu kwenye Somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mama mjamzito, kuna dalili mbalimbali ambazo unaweza kuziona zikaashiria kwamba mlango wa uzazi umeanza kufunguka. Inawezekana katika kipindi chochote kile cha ujauzito au haswa katika kipindi cha uchungu. Na tunajua kwamba mlango wa uzazi mara nyingi huwa unafunguka kipindi cha uchungu na katika ile hatua ya kwanza ambayo imegawanyika latent phase, lakini vile vile na active phase. Sasa sijui kwa Kiswahili nitafsirije. Kuna dalili kubwa mbili tu ambazo mama unaweza kuziona zikaashiria kwamba mlango wako wa uzazi unafunguka, haswa katika kipindi cha uchungu ule wa kawaida au uchungu ambao tunaita ni true labor au uchungu halisia. Dalili ya kwanza kabisa ambayo mama anaweza kaanza kuiona, anaweza kaanza kuona ute mzito sana, kwa sababu tunajua kwamba mimba ikishatunga ule mlango wa uzazi huwa unafungwa na ute mzito sana ambao tunaita mucus plug. Sasa mlango wa uzazi unapoendelea kufunguka kipindi cha uchungu, basi ile mucus plug huwa inatoka au ule ute huwa unatoka. Unaweza kutoka kama kipande kimoja cha ute mwingi sana na mzito sana, lakini vile vile unaweza kuwa unatoka kidogo kidogo. Kwa kusema hivyo, si kila mama mjamzito ambaye yupo katika kipindi cha uchungu ambaye anatoka na ute inawezekana ni mzito kidogo katika kipindi chake ambacho anajiandaa kuwa na uchungu au kipindi cha uchungu, haina maana kwamba mlango wa uzazi umeanza kufunguka. Wakati mwingine mama mjamzito anaweza kutoka na ute huu na ikawa kawaida. Dalili nyingine ambayo mama anaweza kuipata ambayo ikaashiria kwamba mlango wa uzazi umeanza kufunguka, na hii huwa inakuwa ya uhakika zaidi, ni kutoka na ute mzito ambao una rangi nyekundu, au wakati mwingine tunasema kwamba unakuwa na rangi ya brown au na rangi ya pinki. Sio damu, lakini unakuwa na rangi nyekundu au rangi ya brown au rangi ya pinki. Ute mzito ambao unavutika kwa kiasi, na mama hii inaashiria kwamba mama huyu ule mlango wa uzazi umeanza kufunguka, ambao kitaalamu tunaita blood show au tunaita show, katika kipindi ambacho mama ameanza uchungu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna dalili kubwa mbili. Kwanza kabisa kutoka na ute ambao inawezekana tu ni mweupe kama krimu, lakini mzito sana, hauvutiki kirahisi. Lakini vile vile mama anaweza kaona ute ambao umejichanganya rangi ya pinki au rangi nyekundu kuelekea kama damu na sio damu. Unapoona damu inatoka, ni vema kuweza kuwahi hospitali haraka sana, hata kama ulikuwa nyumbani katika mazingira ambayo hauwezi kwenda haraka hospitali. Kwa hiyo ni vema kuweza kuhakikisha kwamba unaenda haraka sana hospitali, kwa sababu inaweza kuwa dharura. Inaweza kaashiria kwamba kondo la nyumba liko karibia na mlango wa uzazi ambao tunaita placenta previa, au kondo la nyumba limeanza kujiachia kabla ya uchungu, endapo kama uchungu ulikuwa hujakazana na ulikuwa hujaanza kama unavyotakiwa. Au inawezekana mimba ilikuwa ina wiki 28 kwenda juu, lakini uchungu haujaanza na iko chini ya wiki 37. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakuwa makini. Mwingine tunajua kwamba mlango wa uzazi unapokuwa unafunguka huwa unaambatana na yale maumivu ya uchungu. Japokuwa kwa wale ambao wamekuwa na udhaifu wa mlango wa uzazi, inawezekana walirithi kutoka kwa mama au wakati mwingine waliupata kwa sababu walisafishwa huko nyuma. Mwisho wa siku mlango wa uzazi unaweza kufunguka bila kuwa na hali ya uchungu halisia. Kwa hiyo unaweza kupata maumivu kidogo kama ya kubana na kuachia ya tumbo, mwisho wa siku mlango wa uzazi ukaachia na mtoto akatoka, mwisho wa siku mtoto akafariki kwa sababu mimba haijakomaa. Lakini kipindi cha uchungu utakuta maumivu ni makali yanavyozidi kuongezeka, na madaktari wanakupima wanakuta kama mlango wa uzazi una sentimita kadhaa, na tunajua kwamba unaanzia sentimita 1 mpaka sentimita 10 kulingana na hatua ambayo umefikia katika kipindi chako cha uchungu. Kwa hiyo ni vyema kuwa makini sana katika kipindi chako cha ujauzito, hasa unapoona ute unatoka mzito sana na maumivu makali ya tumbo ya kubana na kuachia, au maumivu maeneo ya ukeni au kwenye njia za uzazi. Vile vile unapokaribia kuwa na uchungu, unapoanza kuona ute huu unatoka, unaenda haraka sana hospitali. Lakini ile hatua ya kwanza ya kujifungua au hatua ya kwanza ya uchungu ndio ambayo mlango wa uzazi huwa unafunguka ili kwenda hatua ya pili ambapo mtoto anakuwa anatoka. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikapelekea mlango wa uzazi kuweza kufunguka katika kipindi chako cha uchungu au katika kipindi cha ujauzito. Katika kipindi cha uchungu, mji wa uzazi unapojikamua au tunaita uterine contraction ndio ambao unapelekea mji wa uzazi kuweza kufunguka. Lakini vile vile mtoto anapokuwa anashuka kwenda chini, mlango wa uzazi unakuwa mwembamba, lakini vile vile unafunguka kwa ajili ya kuruhusu mtoto kuweza kutoka. Na mlango wa uzazi unaweza kuanza kufunguka kidogo kidogo. Wakati mwingine unaweza kuchukua siku kadhaa au unaweza kuchukua hata wiki au hata mwezi, kutegemeana na hatua ya uchungu, kama ni ile hatua ya kwanza, je, ipo kwenye latent phase au ipo kwenye active phase. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama wao ni kwamba mlango wa uzazi kuweza kufunguka unaweza kuchukua tu masaa kadhaa na ukawa umesha funguka. Lakini vile vile kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea mlango wa uzazi kuweza kufunguka kabla hata ya uchungu.
Kitu ambacho ni kibaya sana endapo mama mjamzito ana udhaifu wa mlango wa uzazi, au wewe ni mama mjamzito ulishawahi upasuaji, kwa mfano ulishaisafisha labda mimba iliharibika, mlango wa uzazi ukawa mdhaifu, au ulizaliwa na shida ya kwamba mlango wa uzazi ni mfupi kuliko kawaida ambao ni chini ya sentimita 2.5 au milimita 25. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mlango wa uzazi ukawa mdhaifu. Mlango wa uzazi unapokuwa mdhaifu, mimba inapoendelea kukua, haswa ikifika miezi mitatu ya katikati, unaweza kukuta mama mjamzito anapata uchungu kidogo au anapata maumivu kwa kiasi kidogo, na mwisho wa siku mtoto anatoka akiwa hai na baadaye anafariki kwa sababu mimba inakuwa haijakomaa, haswa inapokuwa chini ya wiki 28 kwa huku kwetu Tanzania. Na mara nyingi inaweza kapelekea mimba kuweza kuharibika mara kwa mara, kwa maana kwamba mimba inakuwa inatoka na mtoto anaweza katoka yuko hai, lakini baada ya muda anafariki kwa sababu ya kukosa hewa. Na hii huwa inatokea kwa sababu tu ya udhaifu wa mlango wa uzazi ambao unaanza kufunguka kabla ya wakati ambao unatakiwa kuweza kufunguka, ambao ni kipindi cha uchungu halisia ambao huwa unaanza wiki 37 mpaka wiki 42. Kuna video ambayo nimezungumzia kuhusiana na mimba kuharibika mara kwa mara kutokana na udhaifu wa mlango wa uzazi. Unaweza ukaklik suggestion hapa juu ukasikiliza video hiyo. Sasa basi, inawezekana mimba zako zimekuwa zikiharibika miezi mitatu ya katikati mara kwa mara. Mimba ya kwanza imeharibika, mimba ya pili imeharibika, mimba ya tatu imeharibika. Uharibikaji wake ni kwamba unajifungua mtoto ambaye yuko hai, lakini mwisho wa siku anafariki kwa sababu mtoto huyo anakuwa hajakomaa. Na mimba zinakuwa zinaharibika miezi mitatu ya katikati, kwa maana kwamba mimba ikifikisha miezi 4, miezi 5 au 6. Inawezekana wewe una udhaifu wa mlango wa uzazi. Unaweza ukaklik suggestion hiyo ukasikiliza video kuhusiana na udhaifu wa mlango wa uzazi, matibabu yake ni yapi, lakini vile vile na dalili zake zipi nyingine ambazo unaweza kujua. Kama mtu akona swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.